Wewe dawa na kunuia. Naomba nitakapokuacha hapa kwenye huu mnazi, ndio iwe sababu ya mimi kupata abiria wengi pale kijiweni kwangu. Kama ninavyotazama huu mnazi ukiwa peke yake, basi ndivyo hivyo abiria wote waweze kuniona mimi peke yangu kijiweni. Maana mgundi sasa hivi umekuwa ueleweki, bodaboda zimekuwa nyingi, hakuna kazi kabisa ambayo tunafanya sasa hivi. Kwa nakuomba, naamini kupitia wewe itakuwa ndio sababu ya mimi kufanikisha malengo yangu. Hivyo basi, kama huu mnazi unahama, basi na mimi abiria wanihame. Ila kama huu mnazi hauhami kwenye hii ardhi, na mimi abiria waning'ang'anie ng'ang'ani ng'ang'ani kama huu mnazi ulivyong'ang'ania hii ardhi hapa. Bwana, kweli kuna waganga wanajua bwana. Ina maana dawa ishaanza kufanya kazi. Karibu dadangu. Boda ndio hii hapa na dereva ndio mimi. Kwa hiyo sijui unaelekea wapi nikupeleke.
Aboi, ina maana umenisahau kabisa?
Kumbe unanifahamu? Ehe, wewe ni nani?
Ndio nakufahamu. Mimi ni mtu wako wa karibu sana.
Dadangu, mambo mengi. Huenda ikawa kweli nimekusahau, lakini sina kumbukumbu kama nishawahi kuonana na wewe.
Mimi ni mpenzi wako Latifa.
Mpenzi wangu Latifa? Wewe dada sikia. Itakuwa umechanganya mafaili hapo. Yaani umenifananisha kabisa kwa sababu sijawahi kuwa na mpenzi anaitwa Latifa. Yaani kwa mtazamo ninavyokuona hivi, sikujui hata katika maisha yangu. Sasa huo upenzi tena ndo wapi? Au una mimba unataka kunipatia?
Usichokijua, wewe hapo ulipo umepotezewa kumbukumbu zako na hakuna chochote unachokumbuka. Mimi ni mpenzi wako Latifa. Jini Latifa, umenisahau?
Jini? Hii? Wewe dada sikia bana. Sikiliza. Nikwambie tu ukweli. Kama upo kwa ajili ya kunitisha, naomba dadangu tuishie hapa hapa. Kama sio abiria, endelea safari zako na mimi nikafanya mambo yangu. Swala la kutishana tishana silihitaji. Tumeelewana dadangu?
Unikumbuke hata kidogo? Basi ngoja nikukumbushe.
Latifa, katu siwezi kushindana na wewe kwa sababu huwezi kushindana na mimi Latifa. Mimi ndio yule mwanaume ambaye naipenda vita kuliko unavyoielewa. Na ndio maana nimeweza kusafiri kutoka mbali nilipotoka mpaka kuja huku kuja kukufuata wewe. Yote kwa sababu niko tayari kupambania vita ya penzi lako. Nilichomfanya yule kijana, hakuna mtu yoyote anaweza kumsaidia. Kama unahisi unaweza kumsaidia, nenda kamsaidie.
Kama nisikize nikwambie. Yule kijana nitamsaidia kwa vyovyote vile. Hata kama nguvu sina, nitapambana niweze kurudisha kumbukumbu zake na aweze kunikumbuka mimi ni nani. Usininyanyase Kamu. Kwa nini unapenda kunifuatilia? Na kwa nini unamfuatilia mtu wangu? Niache Kamu.
Hata kama utapambana Latifa, hautashinda kwa sababu hauna uwezo wa kushindana na mimi. Latifa, nakupenda. Latifa, wewe ni mwanamke wangu mimi, sio kinyago yoyote. Na kama unahisi unaweza kumsaidia, nenda kamsaidie. Na sio tu kumpoteza kumbukumbu, nitamfanya chochote yule kijana, chochote. Atateseka yule mpaka mwisho wa maisha yake.
Na nakwambia Latifa, ni lazima utakuja kuomba msamaha kwa ajili ya yule kijana. Utakuja. Mimi ndo kama.
Kam! Kwa nini lakini? Kwa nini unanifanyia kitu hiki? Usitegemee nikaja nikakuomba msamaha hata siku moja Kam. Sikupende na sikuhitaji.
Samundu, Samundu.
Mbona tunastuana ndugu yangu?
Mwanangu Samundu, hii dunia ina mambo mwanangu. Tena ina mambo kinoma. Nilihisi nimemaliza vitu vyote kuona katika hii dunia. Kumbe sijamaliza mzee wangu.
Kuna shida gani kwani?
Mimi bwana nilikuwa niko juu pale minazini pale. Sasa Hamad katokea jini huyu. Ndio nimekimbia nimeacha pikipiki huko.
Ayo rafiki yangu mkongwe unanichekesha. Wewe jini unamjua vizuri wewe? Yaani jini ukimuona kukutana naye unamjua vizuri. Acha masiala yako wewe.
Samundu, wewe unaongea kitu kwa sababu akija kutokea. Mimi nakwambia nimekutana na jini titi for tati hivi uso kwa uso. Sasa usichokiamini nini hapa?
Ehe. Na ile bodaboda lako likuwa?
Umeona sasa? Pikipiki nimeacha kule kule.
Eh. Yaani mkongwe. Yaani sasa hivi kama ushaanza kuchanganyikiwa hivi. Ayo bodaboda kipitia wezi kule.
Twende mwanangu kasaidie tukaichukue.
Ha? Ah, twende tukachukue pikipiki. Afu nionyeshe hilo jini liko wapi. Kweli bangi sio nzuri.
Chombo ile.
Ah, twende basi tukaichukue.
We. Wewe nenda kaiwasha kisha imewaka pikipiki mimi nije nipande tuondoke.
Sasa twende rafiki yangu, unazingua nini rafiki yangu?
Nenda Samundu bwana, mbona tunaelezana nimekuchukua kwa sababu gani? Si msaada. Kaiwasha pikipiki.
Makubwa. Ah, fresh bwana njoo. Rafiki yangu wewe muoga wewe. Ndugu yangu sasa hivi ushaanza kuchanganyikiwa. Ah, shida nini kinachokuogopesha hapa?
Samundu, sikia nikwambie kitu mwanangu. Mimi mwanangu nilikuwa na misele yangu, nilikuwa niko pale kwa jambo langu nilikuwa nafanya. Sasa nikageuka huku, nikamwona mdada akasimama hapa, kavaa baibui nyeusi. Kajiongelesha ongelesha, ndio akayayuka napo katokea tena hapa.
Huyo jini yuko wapi na unasema wewe? Wewe rafiki yangu unazingua. Na mimi nina wasiwasi na wewe ushaanza kuvuta bangi siku hizi. Sasa sikia nikwambie, huyo jini ametokea, hajatokea, mambo yao utaongelea mgundini.
Basi poa tuondoke.
Aendelesha.
Wewe washa tuondoke bwana.
Ewe jamaa unachekesha wewe. Hiyo bangi kakufundisha nani kuvuta siku hizi? Hey. Wah, wewe unyaushe sana bwana. Wewe nakwambiaje? Ushaanza kuvuta bangi uso. Yaani mkongwe, leo siku nzima wewe unazungumzia mada za majini tu. Yaani majini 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 na wewe. Mimi sikufichi mkongwe. Mambo mengine hayaombwi. Na ukiyataka yatakuja. Na yakishakuja mambo ya majini mkongwe, usitegemee kama utakuwa hivi.
Samundu. Yaani hata nikikwambia kwa lugha gani, huwezi kunielewa wala kuniamini kinachokwambia. Ila tia akilini kinachokwambia. Nimekutana na jini. Sio kusimuliwa, nimekutana na jini hivi uso kwa macho. Sasa nabaki na kusimulia, unaona kama vile napiga porojo, kama vile si natwanga maji kwenye kinu rafiki yangu, ninachokwambia ukielewi. Sikia Samundu, usiombe kukute. Kimenitokea mimi ninachokwambia, kimenikuta.
Mkongwe, mimi narudia tena, wewe umechanganyikiwa. Kuna siku hapa nyuma umesema tulikuwa matajiri. Leo umekutana na jini live. Sasa tuelewe vipi? Mimi ndio maana nakwambia narudi pale pale, mkongwe wewe umechanganyikiwa siku hizi. Yaani umechanganyikiwa.
Samundu, nikwambie kitu. Mimi najitambua.
Najua ninachokifanya. Wewe ni Samundu, umevaa nguo ya blue hapa na kijinzi chako umekichana kwenye magoti. Kitu gani ambacho nimechanganyikiwa hapo? Na kitu gani ambacho nakwambia unashindwa kuniamini? Mwanangu, majini wapo na ni ukweli ninaokuambia amenitokea. Sasa kitu gani hapo unataka kuniamini? Au mpaka siku itokee nikwambie Samundu, yule jini huyu hapa, nadhani hapo utaanza kuniamini na namaanisha.
Sio kweli bwana, majini yaani majini hayawezi kuonekana.
Haya sasa huyu hapo sasa. Huyu hapo sasa.
Yuko wapi sasa?
Hivi unataka nini kwangu? Wewe unataka nini kwangu nakuuliza?
Aboi, rafiki yako hawezi kuniona. Unaniona wewe peke yako. Alafu naomba unikumbuke. Mimi ni mpenzi wako Latifa. Ina maana unikumbuke tu.
We mwanamke, naomba ukome na uishie hapo hapo. Sikujui, hunijui. Naomba unikome. Tena unikalie mbali kabisa katika maisha yangu. Ukiendelea kunifuatilia na kuwapia, nitakuja kufanya kitu kibaya. Hutokaa uamini katika maisha yako. Unanifanya nakaa roho juu juu bwana kama kitu gani? We nani katika hii dunia? Nikome nimekwambia. Tena toka.
Hey! Hey! Sasa leo nazidi kuamini mkongo unachanganyikiwa. Mkongo unachanganyikiwa. Wewe kuongea peke yako. Yaani unaongea na hewa kweli? Mkongo una nini? Hiyo bangi unayovuta acha. Hey! Ni wewe kweli mkongo, hebu ni wewe kweli? Unaongea mwenyewe kabisa eti jini, jini uko wapi?
Samundu, amini ninachokwambia, sikuwa naongea peke yangu mwanangu. Alitokea, alikuwa yuko hapo. Alikuwa yuko hapo, nilikuwa nazungumza naye, ila ameniambia kwamba wewe huwezi kumuona. Samundu, amini maneno yangu mwanangu, mimi sichanganyikiwa, najitambua. Tufanye kitu kimoja ili tuweze kumaliza haya yote. Mimi siwezi kufanya kazi yote saa hizi. Naomba pikipiki yangu hiyo hapo. Nifanyie kazi. Pesa ya bosi mkusanyie, itakayobakia tumia. Acha mimi nikalale.
Kwa hilo kweli. Kwa jinsi ulivyochanganyikiwa sasa hivi akili yako. Ukiingia rodi, tunakukosa. Ufunguo uko wapi?
Wewe ndio wa mwisho kuendesha pikipiki.
Unajua hii pikipiki ilivyotoka na huku, nikanajiuliza hii pikipiki ya nani? Kwa ngapi tinama kule nikajua hii ya mkongwe.
Ndugu yangu bodaboda na kama unavyoiona, wala hujaifananisha.
Na inaonekana mkongwe ameshinda, amepata hela mpaka ukabidhi wewe, si ndio?
Wapi? Kalinyo. Leo mkongo nilikuwa naye pale kwangu. Tumeongea sana kuhusu mambo haya majina, zenu nafahamu. Kaka tunapiga piga story, mara kanichenjia anaongea na mtu mwingine, anaongea na hewa anamaanisha.
Unajua unavyosema na unavyozungumza kwamba naongea mwenyewe sijakuelewa. Yaani umemkuta babani anapita anazungumza mwenyewe au vipi sijakuelewa ndugu yangu?
Ndugu yangu Kalinyo yeye sio kabila gani? Anaongea mwenyewe kama chizi anavyoongea mwenyewe. Yaani anaongea mwenyewe kabisa. Mimi kanichosha kweli kweli, yani amenichosha mkongwe huyu. Mpaka nikamwambia, hebu nieleze kama alokuroga namfahamu, tupate kumshughulikie.
Kwa mkongwe ndo kafikia huko. Kwa hapo dishi limecheza. Kumbe ni jambo lipo serious eh?
Yaani ile hali ishakuwa kubwa. Yaani ishakuwa kubwa. Mpaka mimi mwenyewe ananiogopesha. Unajua mwanangu, usifanye masiala kuhusu swala la majini. Majini, majini usifanye masiala. Hiyo yote tisa. Ameniambia pale, amekutana naye live.
We.
Asijiulize, huyu jini anaonekana live. Ndio hapo uamini kama ndugu yetu sasa hivi kidogo kuna nyuzi moja imechomoka cha.
Kamuona jini live. Sasa kwa kuwa mkongwe ni ndugu yetu, alafu kashaanza kuongea mwenyewe, ili jambo lipo serious. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi na wewe tuwe pamoja, tumsaidie ndugu yetu tujue tunafanya nini.
Basi sawa, naona leo utakwenda kijiweni umepaki chombo leo.
Hamna bwana, nimetoka kuiosha hapa, nilikuwa naifuta futa hapa.
Uje nenda mgundini, tutakutana.
Baridi bwana, tusilipuuzie bwana.
Nimekuita hapa kukuomba msamaha na kuomba urudishe furaha ya yule kijana. Naomba arudi katika hali yake, kwa sababu mimi nakosa furaha. Akiniona ananikimbia, anikumbuki, umempotezea kumbukumbu zake. Na kuomba mrejeshee kumbukumbu zake aweze kuwa na mimi.
Latifa, kwa namna ambavyo wewe unaumia na mimi ndivyo ninavyoumia hivyo hivyo kulikosa penzi lako. Nimesafiri umbali mrefu sana kutoka kwenye jamii yetu mpaka kufika hapa. Yote nimesafiria penzi lako. Latifa, nilishakwambia mara zote na unaelewa kiasi gani mimi nakupenda. Nitapitia kila aina mateso ili nije kufanikiwa kuwa na penzi lako. Latifa, wewe ndo mwanamke pekee ambaye umeumbwa kwa ajili yangu. Mateso anayopitia yule kijana ni kwa sababu yako wewe. Isingekuwa wewe asingeteseka hivi sasa. Latifa, sitaruhusu kiumbe wa aina yoyote asogee karibu yako. Kiumbe atakayekusogelea wewe amesogelea furaha yangu, na sitaruhusu kuchezewa kwa furaha yangu.
Kwa nini unanilazimisha? Nakuomba uniache na furaha yangu tafadhali.
Latifa, kitendo cha wewe kusema mimi sio furaha yako na furaha yako ni ya Aboi ni kuendelea kumpa mateso yule kijana. Sitamwacha salama. Yaani na unapoendea kuna siku nitakuja kumuua.
Sawa, kama nimekuelewa. Nimekubali kuolewa na wewe na utanichukua, tutaondoka wote. Lakini kwa nakuomba, ombi langu la mwisho hili, kabla ya kunichukua, naomba nikaonane na Aboi kwa mara ya mwisho, nikamwage.
Ombi lako limekubaliwa. Tuna muda mchache sana wa kuwa hapa. Nenda, mimi nakusubiri hapa.
Sawa.
Nilishakuahidi Latifa kwamba nitafanya chochote kwa ajili yako. Ona sasa jambo langu limekuwa jepesi sana. Japokuwa bado najiuliza amewezaje kumpenda kiumbe dhaifu kiasi kile. Naenda kukuoa sasa Latifa.
Uliita? Wame.
Kama umnazi auami uko hapa, basi mimi ndiwe niwe mwanzo na mwisho wa abiria. Yaani mimi abiria ang'ang'anie kama umnazi ulivyo.
Kwa mnazi utaama. Ulivyoangania hii ardhi hapa. Tuondoke hivi. Unaanzia wapi hapo? Haya sawa. Hapa. Hivyo basi.
Hii ndo kama Latifa. Bwana nimesahau kweli eh. Ndio, afu ndio ilikuwa muhimu sasa. Ndio muhimu kweli yani. Da, mama we nipige vipi?
Simaliza tu hapa. Fresh tu uzungumze.
Okay, sawa sawa mwana, unipe fresh.